Ya adhuhuri kumetokea ajali ya lori ambayo ilikuwa inatoka upande ya Kiambu ikielekea upande wa Ruiru, ikapoteza mwelekeo na ikamgonga mama moja ambaye alikuwa kando ya barabara kikula miwa na akakuwa wa kupoteza maisha yake. Ilikuwa inatoka Kiambu ikielekea upande ya Ruiru. Ikapoteza mwelekeo, ikayumbayumba kwa barabara na imekuwa na accident, na ningeomba iwekwe bumps kwa sababu sehemu zile zilikuwa na accident sana kama pale Kiambu High School na hapa Kiuripa, wakati kuliwekwa bump ilisaidia kupunguza accident, unakaanga bila kuona accident. Hata hapa ningeomba waweke bump ndio ziweze kudhibiti mwendo wa magari.
Naitwa Samuel Wamuge. Ilikuwa siku kama zile zingine, tuliamka poa na ilikuwa siku yenye furaha nyingi. Hakuna mtu alikuwa na shida na mtu mwingine, na tukasalimiana hapo kinyumbani. Huyo mama tukaenda kwa mama yangu nikamsalimia, nikasalimia anti yangu, makazini wangu, alafu mtu akaendelea na shughuli zake za kila siku hapo. Pale kidogo kidogo mimi nilirudi kwa nyumba. Dakika kidogo kuna kitu nilikuwa naangalia kwa TV. Dakika kidogo mamangu akaniita, nikienda kutoka nje kuzima TV, nikienda kutoka nikasikia mlio mkubwa sana, sauti kubwa sana. Alafu mamangu akaanza kushout, "Eh, dadangu, dadangu," akielekea kwa barabara. Na mimi nilitoka tu kwa nyumba mbio kuangalia juu upande wa barabara, juu ni kilomita kama ni mita kama mita 3 pale nyumba zetu ziko. Kiangalia kwa barabara naona gari imepita na gate lori. Sasa kufia hisi sana na tungetaka sana wakaaji wa hii barabara tutengenezewe bump.
Kwa sababu hii barabara ni ya KeNHA, wafanye hima sasa, walete zile bumps, kwa sababu si mara ya kwanza, si mara ya pili ambapo accident imefanyika hapa at a range of 200 meters. Zimekuwa ajali mingi na sasa kuna maisha tumepoteza mahala hapa, na tunahisi baya sana kwa sababu si upendo wetu na si upendo wa mtu yeyote maisha kupotea kwa road accident. So hiyo ajali imefanyika. Kunao wale wameumia wako hospitali kama dereva wa lori na tanboy wake, na pia ule jamaa alikuwa anauza miwa, na pia wahusika wengine ambao wameumia kama yule alikuwa anauza kwa duka, wote wako hospitali, lakini tumempoteza mama mmoja na ni huzuni kubwa sana kwa sababu alikuwa na afya, ni vile tu ajali imetokea na kagongwa. Otherwise mimi kile ningeomba sana ni KeNHA waangalie this is a black spot, kwa sababu ni ajali mingi zimefanyikia hapa. At least waangalie vile watafanya.